Poa.
Niko poa.
Maisha ndani ya Simba nasemaje kwanza?
Mungu mwema, tunashukuru.
Eh?
Mungu mwema.
Bana, mchezo uliopita Mzizima Dabi dhidi ya Azam, bao lako la kwanza kabisa ukiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza ulijisikiaje kufungua ukurasa huu na
Na nilisikia vizuri ya kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kunipa nafasi hiyo kupata goli. Isitoshe timu ni kubwa. Mimi ni kijana mdogo, kutokea kuifungia timu yangu jambo zuri, nijisikia furaha.
ulifikiria kwamba utafunga kwenye mechi kubwa?
Hapana, sikufikiria kabisa.
Eh?
Sikufikiria kabisa kama nitafunga. Nasema tu imetokea chance, Mungu kaileta, nimefunga.
Yes, wakati unatoka kuja South Africa ulikuwa ni miongoni mwa sajili ambazo hazikupewa vichwa vya habari ndani ya magazeti. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, umekuja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, umepata nafasi. Hii ilikuwa sehemu ya matarajio kwamba utaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Hapana, sababu sisi kama wachezaji tunacheza mechi au tuna perform kutokana na unavyojaliwa, ikitokea chance ya timu inakuhitaji, unamshukuru Mwenyezi Mungu, una sign. Na kwa upande wangu wa timu kama Simba ilivyonihitaji, nilijisikia vizuri, nikasema subiri niingie.
Kipi kilikuwa kinakupa hamasa mpaka ukaona nafasi yangu ile pale? Kulikuwa na mapro pale.
Kwa upande wangu kama mchezaji natakiwa niwe tayari au sijasajiliwa, sidhani kama Simba amenisajili nije nikae nje. Kwa upande wangu niliona mwanzo nilikuwa sipati nafasi, lakini niliendelea kupambana na nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikapata chance ya kucheza hivyo.
Tofauti ya maisha South Africa na Tanzania kwa upande wa vilabu, hasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Au tofauti ni mkubwa upo. Simba ni timu kubwa kushinda kule. Kutokana ile na nchi tu South Africa, lakini Simba na timu inayotokea Simba ipo juu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini nimepiga hatua kwenye.
Umepiga hatua. Nafasi ya pili alama 51, aliokuwa juu na alama 55. Nafasi yenu ya ubingwa wekundu wa Msimbazi Simba unaiona?
Kwa upande wetu sisi bado hatujakata tamaa, tunajipanga, tunazidi kumsikiliza mwalimu, maelekezo anayotupa tunazidi kuwafanyia kazi, sababu sisi pia lengo letu kupata hicho kikombe. Kwa hiyo bado tupo kwenye njia ya kupambania hiyo kombe.
Fadlu amekuwa mwalimu aina gani
Fadlu ni mwalimu mzuri, ni kama mzazi kwetu.
kama mzazi?
Yeah.
Wakati wa mechi na Azam inaendelea, alikuwa kama ana mzuka fulani hivi ambao mashabiki ni kama waliepuka hivi. Anapokuwa mazoezini, labda anakuwa anawaambia vitu vya aina gani, na yani kiufupi amekuwa namna gani hasa?
Ni mwalimu wa kushauri vijana. Sometimes anakuwa anaita vijana tofauti tofauti pale kambini kuongea nao ili kuwabadilisha, ili kuweza kuimprove, ili kuweza kupata nafasi na kuendelea mbele zaidi. Na kama nilivyosema, Fadlu ni mwalimu ama mzazi kwetu.
Kumekuwa na wachezaji wazoefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wapi ambao mmekuwa mkiendelea kujifunza kama vijana wadogo ambao mmeingia kwenye timu msimu huu?
Kwa sababu wao pia tuwakuta ambao ma experience player ni wachezaji ambao wanatushauri, wanakuwa wanabadilisha kwa namna moja au nyingine, kutuita vyumbani kuongea na sisi, sometimes uwanjani kufanya kitu na kubadilisha. Kwa hiyo kwa upande wetu amekuwa chachu pia sisi kufanya vizuri.
Akina nani? Hebu tutajia hata watano ambao mkikaa mnasema yes, huyu ni brother naweza kujifunza kwake.
Hapo kina Kapombe, kina Shaba, kina Aishi, kina Kibu.
Shabalala vile anavyoonekana mtu wa utani kabisa, unaweza kumfuata bana Shaba. 1 2 3.
Ni mtu wa utani, lakini masuala ya kazi ukimshirikisha ni anakuwa na mtu mwingine na kushauri, maisha yanaendelea.
Maisha yanakwenda.
Yeah.
Kitu gani ambacho kipo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba huwa unafurahia ukiwa kambini labda ama kwenye mchezo?
Ni umoja, urafiki, hilo ndio sana.
Swali nje ya soka, Dully Faki, hili jina ni jina halisi ama la utani?
Jina la utani.
Ulipatia wapi?
Ipatia Morogoro kule.
Morogoro.
Hometown.
Sawa, Morogoro. Walikuwa sema Dully Faki limekaa Kizanzibari, huyu Hamza ni Mzanzibari ama, nikasema nikipata nafasi nitakuja kukuuliza.
Hapana, Morogoro.
Morogoro kabisa.
Baba mama Morogoro.
Baba, mama, matarajio yako labda ni yapi?
Matarajio yangu kuendeleza kucheza vizuri katika timu hii, sababu timu ni kubwa na matarajio makubwa. Lengo langu ni kwa kupambana zaidi timu ipate matokeo ili tuweze kuwania hiyo kikombe.
Mchezo unafuata tarehe mosi, ratiba inaonyesha mtakuwa Arusha dhidi ya Coastal Union Mangush. Kutoka kwenye sare ya goli 2-2 dhidi ya Azam FC mnakwenda kukutana na Mangush. Baada ya sare dressing room, ni vitu gani mwalimu alizungumza na nyinyi ili kukaa sawa kuelekea tarehe mosi dhidi ya Coastal Union?
Kama nilivyosema, mwalimu ni mzazi. Wachezaji tunafanya makosa mengi sometimes, ila mwalimu amekuwa na watu, ni mtu ambaye wa kutuunganisha pamoja. Ni mwalimu wa kusema hamna kumlaumu mtu, ni jambo la timu. Kwa hiyo kwa upande wetu inatujenga na moyo wetu mpaka sasa hivi tumesahau mechi iliyopita, tunaangalia mechi ya mbele ili kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kusogea mbele zaidi.
Mara nyingi michezo mikubwa inahusisha klabu kubwa kama ya Simba, mkikosa matokeo kwenye matarajio makubwa ya mashabiki wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii huko wanaongea vitu vingi.
Yeah.
Ni kwa namna gani yale mambo yanakuja kwenu mnayapokeaje, hasa wakati mkikosa matokeo kama vile juzi mashabiki hivi na vile, huwa mnaipokeaje nyinyi wachezaji?
Tunapokea kwa ukubwa kwa sababu mashabiki zetu wamekuja kutusapoti, wanaacha muda wao kuja kusupport ili kuweza kufanya timu yao ipate matokeo. Kwa upande wetu tulipokea kwa huzuni, lakini tunawashauri na tunawaambia wasichoke kutusapoti, tunazidi kupambania.
Jezi yako mara nyingi inaandikwa Spear JR, Spear Junior. Inawezekana sio kila mtu anafahamu hiyo kitu. Inawezekana umeshaongea lakini una nafasi na leo kusema kwa nini ni Spear Junior na ina maana gani?
Yeah. Hilo jina la mzee wangu la utani alikuwa anatumia, maana mzee wangu alicheza cheza mpira mpaka ligi daraja la pili, sawa kwa Morogoro, yaani anajulikana kwa jina hilo. Kwa upande wangu mimi nilipokuwa mpira nikawa naona niliendeleze jina lake.
Kila mchezaji au kila kijana huwaga anamtazama mtu kama kioo chake. Kwenye nafasi yako unaocheza kwa sasa klabu ya Simba, nafasi ya ulinzi, ni wachezaji gani ambao walikuvuta walivyocheza, aidha ni zamani au sasa, ambao unasema faza fulani au kaka fulani alipata kucheza wakati fulani, mimi nimemtazama sana na navutiwa na soka lake alivyokuwa anacheza? Ni mchezaji gani ambaye kioo chako?
Wachezaji wapo wengi kwa nafasi yangu wenye uwezo mkubwa kuwa kama kioo. Wapo kina Mo alipita Azam, wapo kina Gray, wapo kina Diki. Kwa hiyo ni vijana wenzangu tunasapotiana. Pia kwa upande wangu anafanya vizuri, siwezi kumuongelea ubaya, lakini pia kuna vitu lazima niige kutoka kwake pia ili kujiboresha zaidi.
Umewahi kusikia story yote kuhusu Victor Costa Nyumba ambaye amepata kuitumia klabu ya Simba na amezima nafasi kama ya kwako?
Yeah. Nimepata hizo sifa nilipofika. Kwa watu walikuwa wanaongea sometimes wananiita, lakini nachukulia pia kama jina tu. Unajua, sababu mtu alipita ni mkongwe, namheshimu, alifanya vizuri kwa timu. Kwa hiyo sometimes unakuwa unapokea jina kutokana na mtu aliyefanya. Unaweza kupewa jina baya ukakubali. Yeah. Ila kwa Victor Nyumba imepita.
Na wewe unavyohusishwa naye inakuongezea nini kama deni au inakupa nguvu gani ya kufanya kile kilicho bora kila siku kwenye mechi?
Inanipa nguvu kwa sababu alichokifanya yeye bado sijakitimiza hata robo, kwa hiyo nazidi kupambana ili kuweza kufikia yeye aliyoyafanya. Sababu yeye kama alipita akaacha jina, inabidi sisi tupite pia tuache jina.
Bwana, sisi kile kimtani mtaani tunasema kuna siku mechi inakuwa nagwa, ukipewa mshambuliaji fulani nasema leo hii mechi itawaka. Kwa kweli washambuliaji wa namna gani huwaga unaona leo mechi inakuwa kubwa ukikutana nao?
Washambuliaji wapo wengi, wapo hata hapa mazoezini, wapo kina Mashaka, kina Mukwala,
Mfano Valentino ukikutana nao panawaka
Panawaka, wapo kina Lilian Tiusaju, kina Dube.
Dube Prince, kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambao kwako wewe unajua leo nikikutana naye kazi inakuwa sio rahisi, ndivyo?
Yeah. Kazi inakuwa sio rahisi. Yaani hata hao wanataja kazi sio rahisi. Asilimia nyingi wa mastreka wa Kitanzania, hata beki unapofika kwenye mechi unatakiwa ujipange, kwa sababu striker pia anakuwa akajipanga ili kuweza yeye kupita ili kuweza kufunga. Kwa hiyo naamini mastreka wengi ambao tunacheza nao ligi moja ni wachezaji wote ambao wakubwa, na inabidi ufocus ili kuweza kuwakaba vizuri.
Chamou Karaboue ni beki wa namna gani? Mpo kwenye club moja, mpo kwenye timu moja, mnacheza nafasi ambazo zinafanana. Karaboue ni beki wa namna gani kwa wewe ambaye unafanya karibu?
Ni beki mzuri, ana uwezo mkubwa. Tangu anafika tunamuona alikuwa anacheza, mimi nilikuwa nasubiri. Kuna kipindi mwanzoni kama ilikuwa inaonekana hiyo. Kwa upande wangu mimi naona ni mchezaji mkubwa kwa upande wangu, ndio maana nazidi kufanya mazoezi zaidi. Sometimes namwangalia anavyocheza, unajua. Yeah. Kwa hiyo sometimes tunapambana kama hivyo, yeye pia ni mchezaji mzuri. Kwa upande wangu mimi anastahili kupata nafasi wakati wote katika hii timu.
Au sio? Langu la mwisho kabisa, wachezaji wengi duniani wana namba zinakuwa zina hadithi.
Yeah.
Wanaochagua namba, mtu akisema Thierry Henry alikuwa namba 14 ilikuwa na maana gani?
Yeah.
Michael Ballack alikuwa anavaa jezi nambari 13 ikiwa na maana gani? Kwako jezi unaovaa kwenye klabu yako ya Simba ina hadithi yoyote?
Hapana, mimi kila timu inayoenda, na sababu kila timu ina falsafa zake, unaweza kufika ukasema kukutana na mtu ambaye labda akacheza miaka mingi au alikuwa msimu ulioisha kana namba yake alikuwa anaitumia. Unaweza kaja ukasema mimi nataka namba 10 au nataka namba ngapi, ila kuna mtu alikuwa anaivaa huwezi kuivua. Kwa hiyo mimi asilimia nyingi nikienda kwenye timu mpya au timu tofauti, mimi nataka namba ambayo haina mtu.
Okay. Bwana mimi shukrani sana.
Asante sana.